Karibuni tena, tumekuja katika channel ya Eric Mukabwa kama kawaida. Kutoka Nairobi, leo tuko Eregi Western. Na hawa huyu ni ndugu yangu, huyu ni dadangu na tumesimama kwa shamba yao. Nikisema ni dadangu na ndugu yangu, unaona yule shosho tumeongea na yeye alizaa vijana wengi, vijana like 10 boys, na kati hao vijana wote walikufa, baba ya huyu na baba ya huyu walikuwa miongoni. Mimi wangu bado ako hai na last born wao, lakini wote like 10 walikufa ni wanane, wamebaki wawili, ambaye ni first born babangu na last born ako Nairobi. Huwa hakujangi sana, lakini tunashukuru Mungu kuna siku moja atakuja na tuonane. So leo nilikuwa nataka at least kuna watu wengi wanapitia issues mingi, wamekata tamaa. Nataka huyu ajitambulishe na huyu pia ajitambulishe. Tuanze na huyu.
Kwa majina naitwa Jendrix Kutima.
Ladies first. Kwa majina alafu so unaendelea.
Mbona shida?
Wewe ambia watu unaitwa nani?
Kwa majina naitwa Justus Muinda.
No.
Nimefurahi sana kuona.
Asante, hata mimi nimefurahi kukuona.
Hata mimi nimefurahi sana.
By the way nawapenda sana. I remember baba huyo akifa, baba ya hao sio huyu, baba ya hao akifariki sisi wote tulikuwa wadogo sana. Hata tulikuwa class, hata tulikuwa tumejoin kweli, tulikuwa tumeenda shule kweli.
Hapana.
Baba yao alifariki tukiwa wadogo sana. Wewe ni age yangu, huyu ni 89, pia mimi ni 89. Huyu ndio 90 94.
94.
Huyu ni born 94, mimi ni born 89, huyu ni born 89. Baba yao akifariki sisi hata hatukuwa tumeanza kuenda shule, tulikuwa wadogo sana. So wakati baba yao alikufa, na I think tulikuwa tumejoin, tumeenda shule sasa, tuko like class 1 if I'm not wrong. Tukiwa sasa class 1 pia mama yao pia akafariki. Ilikuwa tu 90, ilikuwa 90,
203.
ilikuwa 203 kweli? Hapana.
203. December.
Ilikuwa nyuma kidogo. Mama yenu alikufa,
Wenya kucha mu 203 toto.
Toto.
mama juu mwenye alikufa 202 alikuwa baba ya Victor 2000.
2000.
Alafu tuseme mamake alikufa 2001, of which tulikuwa hapo class 1 class 2 hapo. Ndio mama yake akafariki. Sasa hawa wakabaki yatima. You can imagine kutoka 202, 202, 201, 201 mpaka saa hii hawa wamekuwa yatima. Na I thank God hata sisi wenyewe mama yangu tumeongea na yeye pale, hakuwa na uwezo, hawa wakiwa wadogo. Nafikiria kwa boma yetu na si kwa hii boma yetu sisi yote wote, nafikiria mimi nyumba yetu ndio at least imejaliwa neema ama upendo kidogo, ambapo sisi hatukuwa na nguvu pia. Mamangu pia naye hakuwa na nguvu, lakini aliwapokea. Alipokea Jendrix, akapokea pia Justus, na tukakuwa ikiwa tunakula kama hakuna tunakosa, yani maisha ikakuwa magumu kwao. Na pia mimi sisi tulikuwa wadogo age moja, hatungeweza kufanya kitu, wakiteseka, hatungeweza kufanya kitu, lakini nashukuru Mungu kwa sababu ni wazima na saa hii tunaweza ongea. Saa hii naweza kuwa Nairobi wananimiss, saa hii naweza kuwa Nairobi nao pia mimi nawamiss, yani tunaongeleshana, nasikia hata huwa sitaki kusema venye mnasemanga makazi zangu, yani mimi najuanga hawa ni ndugu zangu, kwa sababu ile maisha mimi nimegrow na niko na wazazi, nashindwa nao walikuwa complete hawako, walikuwa na isije. Najua hii ni story ngumu sana kuelezea Kutima, lakini sometimes unajua ni vizuri kuongea ili watu wengine wale wamepitia life kama hiyo, wamekata tamaa ama wanaona maisha ni magumu. Unajua unaweza waambia kitu na wajue mahali ulipita ukafika mahali uko saa hii, inawezekana. You can say something kwa hiyo tu kamera. Unajua wewe si muongevu sana, lakini unaweza sema tu kitu kwa hiyo kamera, like maisha yako imekuwa aje.
Sisi wazazi wetu walikufa kitambo, kama sisi bado wadogo. Tulipitia kwa shida mingi mbali mbali, lakini Mungu ametujalia tumefika mahali penye tuko hapa.
Yeah.
Tunashukuru tu Mungu.
Ametuwezesha, ametupea nguvu, ametupea uhai, tumefika mahali penye tuko hapa.
Mm.
Tunashukuru tu Mungu peke yake.
Mm. Saa hii kwenye huko saa hii mambo yakoje?
Saa hii penye tuko hatuko mbaya sana.
Mm. Unaweza waambia kama labda uko married, uko na watoto. Juu unajua nyinyi mlizaliwa wawili tu na you can imagine mmezaliwa wawili, wewe ni msichana mmoja, labda uko mahali, huyu naye amebaki hapa.
Saa hii
You can talk about that.
Si tulizaliwa wawili, mimi msichana mmoja, kijana mmoja.
Mm. Mm.
Lakini Mungu amenijalia, amenipea watoto watano, wasichana wawili, vijana watatu.
Mm.
Sasa nashukuru tu Mungu.
Mm. Amen.
Amen.
Na wewe?
Mimi hata sina kusema saa hii.
Mm. Unajua acha nikwambie, huwezi kosa kitu cha kusema sasa unapumua. Unajua mambo umepitia, wewe ndio unajua. Na ile kitu unaweza ambia watu pale, advice, any advice kwa wale watu wako pale nje. Labda kuna mtu anapitia maisha umepitia kama wewe, unaweza muadvise. Unaweza mpatia tu neno la kumuadvise. Mm.
Mimi najua tu maisha huku nje ni ngumu.
Mm. Mm.
Lakini ukihustle ukijua kuongea na watu, maisha ni rahisi.
Mm. Mm.
Kuna mwenye anaweza kusaidia, kuna mwenye hawezi kukusaidia.
Mm. Kweli.
Kujua kuongea kwako.
Mm. Mm.
Na ujue kazi, usikuwe mwizi, utaendelea, utaendelea.
Mm. Mm. Usiendelee. Yeah.
Kuwa mwizi huwezi endelea, utashikwa, utakaa ndani tafadhali.
Mm. Yeah. Sasa nilikuwa na neno la kujenga mtu lakini hutaki tu kuongea. Unajua the time unanyamazia kitu, lakini huyu ni wa kuongea na pia huyu ni mchokozi.
Sikuwangi mchokozi.
Siku anadanganya.
Ukuwa mchokozi umeenda kuchokoza mtu. Hata nyuki mpaka uende uchokoze.
Ni mchokozi kidogo, anakuwa mchokozi kidogo, kiburi kiburi hivi kidogo, si ndio?
Kidogo. Ako na kiburi.
Kiburi mpaka ukuweko nayo ndio uishi.
Ni ndugu yangu, mimi namjua, lazima niongele. Lakini all in all, hata unajua mimi nilikuwa na wewe ulikuwa hata unajua nini bro, sikiza.
Kila kitu mpaka ubalance, mpaka ukuweko na kiburi.
Wewe ulikuwa okay, at the end of the day mimi hata mimi mnajua mimi nawapenda na sijaanza kuwapenda saa hii.
Yeah.
Hata wakati mimi nilikuwa na kiburi, nilikuwa natembea na nyinyi. You remember kuna time tulikuwa tunapika na wewe chang'aa. Kuna time ilifika hapa nyumba yenu ilikuwa hapo, kuna time tulikuwa tunaishi na wewe. You remember? Na ulikuwa unapika chang'aa na kusaidia hata kuuza, tukaenda shule nini, tunalala sometimes hata upike uniekee, unaelewa?
Ukienda shule.
Na ndio vitu, baadhi ya vitu mimi hukumbuka, naona hata kama nilikuwa labda na kiburi mingi nafanya vibaya, pia kuna watu walikuwa wanani understand, wananielewa. Na at the end of the day hata kama nilikuwa hivyo vyote, mimi nilikuwa nawapenda sana na mnajua hivyo. I think unajua hivyo. Kando na kuvurugana kama mandugu, nilikuwa yani nawapenda sana. Mimi siwezi kumbuka, labda naweza kuwa nimesahau jambo mimi nishawafanyia mbaya hizo enzi nikiwa na hiyo kiburi yangu na hiyo mambo yangu yote. Labda kuna jambo nishai kufanyia ikakuhata, usifiche. Unajua labda tulikosana nini, lakini mimi najua tumeishi vizuri. Na hata mamangu, hata labda kama kuna mahali labda aliongea vibaya na mimi sikusikia, labda mimi sijui, mimi siwezi jua, nyinyi ndio mnajua, labda mliogopa kusema. Lakini yote tunajua vile mama yenu alikufa, tuli have hiyo love, tuli have hiyo upendo, yani tukakuwa mpaka mahali tumefika saa hii. Naona Yvonne amekuwa na sherehe, umekuja, nikaona kitu cha muhimu sana, nikaona tunasonga mbele. So mi ningependa tu kuambia, wacha tukae na upendo, amani na please, mimi niko Nairobi. Huyu ni dada yetu, wakati ako pale ng'ambo, mtembelee, msupport, muulize shida yake. Vile yeye ananipigianga simu ananiuliza, ongea na Justus nini nini, hapa kumeenda vibaya, hapa kumeenda hivi. Na mimi pia nampatia advice. So wewe wakati uko hapa karibu, ukifanya kibarua kidogo, chukua pikipiki, enda pale mahali ameolewa, mtembelee, akupikia chai, unaweza pata hata labda kuna kitu inakuhitaji pale. Unaona? Na hiyo I think hiyo upendo na hiyo love inaletanga nguvu ya wewe kuendelea. Na pia yeye mahali yake anajua niko na ndugu. Kwa sababu most of the time you can imagine mimi na wewe tunaongeanga like kwa mwezi mara kadhaa. Unaelewa? Akiona nimenyamaza sana yeye ananipigianga simu. Wewe umenyamaza sana. Na mimi nilimwambia kama kuna shida ya pesa asikose kunipigia. Afadhali nipigie nimwambie sina, lakini asinyamaze.
Sina.
Na amekuwa akifanya hivyo, ananiambia sina credo, sina nini. Namwambia sina, namwambia sawa utapata. Hivyo na maisha inasonga. Na mimi namwambia kama kuna problem yote ya hizi vyuma, vitu za dunia, mimi nipigie tu simu na nitakwambia sina, ama nitakwambia subiri, ama nitakwambia nakupatia. Na pia mimi umenisupport sana. Na Kati ya mama yenu baba yenu kufariki, tumeishi hapa, tumefarijiana, tumekula ambayo ilikuwa tukakosa ile ilikosa. Tunashukuru Mungu mahali ametufikisha saa hii. So kwako mimi nakusihi tu. Najua wewe si muongevu sana, lakini nakusihi tu kitu moja. Najua wewe ni mtu wa kanisa. Shikilia kanisa, ombea pia huyu. Mimi huwaombea sana, mimi naombeanga hii boma yote as a family, naombea sana, na najua Mungu atatufikisha mahali anataka tufike. Labda neno la mwisho tu kwa hiyo kamera. Neno tu la mwisho pale kwa hiyo kamera tukimalizia.
Mwisho nambolesha.
Neno tu la mwisho tu kwa watu ku
Sisi tumekaa vizuri, tumekuja kwa sherehe ya sister yangu, tumekaa vizuri, hata tumekutania hapa na masista yangu, mabrother zangu, hata nimefurahi siku ya leo. Ni hayo tu.
Mwisho.
Mimi nimefurahi vile nimekuja kwa sherehe ya dada yangu. Tena mkichangu tutembelea kwa ati mkae huko mkifikiri huko si kwenyu, huko si kwenyu, huko ndio kwenyu. Msikae huko mkifikiri huko ndio kwenyu.
Uko Nairobi, lakini si mimi nakujanga.
Kukuja unakuja, lakini sasa usikujange kwa sherehe, ukuja tena kutembea. Usingojenge sherehe ikue ama matanga.
Bora tumuone.
Unakuja tu kutembea, kutembea.
Ni sawa. Mimi I promise you guys, wakati nitakuwa napata nafasi, hata si napata nafasi, nitakuwa najifix nakuja tu, tunakaa, tunaongea, tunakunywa chai, hivyo. Mi kama unaweza kuwa unanihitaji, unajua sometimes sijuangi, labda kama mnaweza kuwa mnanihitaji. Saa ingine mnagonga mmenyamaza, hata mtu ajui mnataka aje.
Kwa sasa tunajuanga tu matanga ikuwa ndio ukuje. Sherehe ikuwa ndio ukuje.
Hapana.
Sasa tunangoja tena matanga ikuwa ndio utakuja. Sasa vile unaenda.
Usiseme hivyo bro. Usiseme hivyo.
Sasa mimi ndio nasema yaani nataka tu ukuje tu kitu kama ni kutembea tu tujue tu umekuja kutembea, kutembea.
Si last year nimekuwa hapa mwezi wa 3. Yani just nikuje tu chai ndio hii tunakunywa nini tena naenda.
Alafu yenye iko tukule tu. Lakini sherehe ikuwa ukikuja
Enyewe hiyo ni jambo la muhimu sana. Yaani usitembelee watu kwa sababu wako na matanga,
ya sherehe ama sherehe.
Sherehe.
usitembelee watu kwa sababu wako
Sherehe.
Sherehe.
na sherehe. Tembelea watu kwa sababu ni watu wako, tembelea watu kwa sababu ni ndugu zako.
Hata unataka tu kwa shamba kama nalima ukuja tuende.
Si ndio?
Huyu amekuja huku ndio nitakuja mbio. Lakini sherehe, nijue tu sherehe iko hapa na wewe unakuja. Ah, siwezi kuja.
So leo hujakuja juu ilikuwa sherehe.
Sherehe imekuwa. Sasa
Mzee, hiyo ni challenge. Hiyo ni challenge wallahi. Lakini yeye amesema ukweli, mimi most of the time licha ya kuwa mimi nilisamee watu wa Eregi mambo walinifanyia, bado kuna ile fear. Yaani sitakangi tuonane onane sana. Toa mkono kwa kamera. Sitakangi tuonane onane sana, ndio. Yaani hiyo, yani huwa sometimes unaona ukikaa ukipatia watu a distance ndio like at least respect itaonekana, lakini si ati mimi nawachukia. Na natakanga tu nikae mbali ndio hiyo heshima ifanye nini? Idumu. Juu pia tukikaa hapa sana tukizoeana, tutaanza kupigana, tutaanza kufanya nini, wengine watakosa hekima.
Ionekane.
Lakini mimi for real, for me, for you, for me mpaka kwako, you know how much I love you guys. Mnajua vile mimi nawajali sana, mnajua vile mimi nasikia uchungu nikisikia hata labda mnateseka au mnalala njaa. Mimi hata wewe umenipigia siku nyingi sana. Hey, leo watoto nasikia uchungu ni kama hao ni watoto wangu. You know how much I love you guys. So mimi sina neno kwako, mimi nimesikia vile umesema. Leo ni January, mwezi wa pili hapo ikienda before ishe, nitakuja tukae tukunywe chai, tuongee kama ndugu na turudishe ile uhusiano kama ile ya kitambo, ndio hii at least turudishe hii boma yetu venye ilikuwa kitambo. Najua Mungu atatusaidia. So, sisi tuombeane, tufarijiane kwa jambo lolote. Ukisikia mwingine anaumia, msaidie kimawazo, hata kama sio lazima ikuwe financially, kimawazo.
Msaidie. Si ndio? Si ati uende na pesa, unaambia tu mtu utapona.
Yeah. So me I'm happy na pole kwanza, wewe ni mdogo yangu, lakini lazima nikuambie pole, nimekuambush. Sikuwa nimekuambia tutafanya hii kitu, lakini nimeona ni kazi nafanya Nairobi, wacha tuongee kidogo. At least watu naambianga mambo yangu Nairobi wasione labda ni kipindi wanawapigia. Wakati tunaongea hivi wanaona, Eric kuna mahali ametoka anatuambianga, leo tumeona kwa
Kwa macho.
Kwa macho.
macho. Hiyo ndio ilikuwa tu nia yangu, lakini sikuwa na ubaya. So guys, hawa ni ndugu zangu, nawapenda zaidi zaidi, hakuna kupretend. You know, mi kaa napenda. Mimi sinanga mambo ya reverse. Mi napenda familia yangu, napenda boma yetu, na naombea sana tusonge tusonge, na najua Mungu ataingilia kati, atatusaidia. For me, tumefika pale. Kawaida nawaambia endelea kunisupport, kusubscribe, share, like.
Ndio msee yote ako pale anahitaji help kutoka kwangu, ikuwe nimefika mahali pia ya kumuinua, kumsaidia, tutasaidiana. For now tufike pale. Bye bye. Shalom. Shalom.